Zaburi ya 51, tutaanza ule mstari wa 5. Zaburi ya 51 mstari wa 5 anasema, tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Mstari wa 7, unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi, unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unioshe nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Sasa kila mmoja anapokwenda mbele za Mungu, maneno yake yanatakiwa kuwa hivyo. Unajisimamia mwenyewe binafsi, usimamiwi na mtu. Amen. Unajisimamia mwenyewe nini? Binafsi, usimamiwi na mtu. Sasa unapojisimamia mwenyewe binafsi, Biblia inasema mwanadamu inuka na usimame kiwimawima kwa miguu yako mwenyewe. Amen. Si kwa miguu ya jirani, si kwa miguu ya mtu mwingine, bali kwa miguu yako mwenyewe. Miguu yako mwenyewe unaposimama, unasimama na kumwambia Bwana. Esther alienda mbele za Bwana akasema, Mungu, ninaomba nipate kibali mbele ya mfalme. Alifunga siku 3 kwa ajili ya kuondoa mauti kwa ajili ya watu wake, na kila mmoja aliposikia ile taarifa, na yeye alifunga na kuomba ili mauti isipate nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kila mmoja anapojitakasa na kuenda mbele za Mungu, wewe unaomba wewe mwenyewe binafsi ili chochote kilichokuzuia kisikuzuie. Amen. Mambo mengine hayawezekani isipokuwa tumefunga na nini? Na kuomba. Nikawaambia muda huu sio muda wa kukemea nguvu za giza, ni muda wa kufanya mahusiano kati ya wewe na nani? Na Mungu. Unafanya mahusiano kati ya wewe na Mungu kwa kufunga na kuomba, kwa kumwambia Mungu, tumekuja mbele za uso wako tukifunga na kuomba ili Bwana tupate kibali mbele zako. Amen. Sasa ukute maombi ya masaa 12 na yenyewe bado yanakupiga chenga. Amen. Bado kichwa kinakuuma, bado ukiomba, bado miguu inakosa nguvu, bado ukimtafuta Mungu, bado huna amani, bado mawazo ni mengi. Yani uko kwenye purukushani purukushani. Amen. Masaa 12 unatakiwa uyasimamie mwenyewe kikamilifu. Amen. Masaa 12 wewe unatakiwa uyasimamie kikamilifu. Usipofunga na kuomba vyema, utaingia kwenye ule mzao nao usemaga ya kwamba nimefunga sana na sijapata ninachokitaka, kwa sababu ulikuwa na mzaa kwenye kufunga kwako, ulikuwa na mzaa kwenye kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kila mzaa wa mtu unapaswa kuondoka, na kila mtu anatakiwa amtafute Mungu mwenyewe binafsi. Unapomtafuta Mungu mwenyewe binafsi, unatengeneza kati ya mahusiano yako wewe na mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mimi niliwaambia kwa siku 7 sili wala sinywi. Maana yake ninakwenda siku 14 asubuhi na mchana, sili wala sinywi, sili wala sinywi kwa muda wa siku 7, asubuhi, usiku na mchana. Sasa kama mimi sintakuwa na mzaa katika usiku na mchana, usije ukashangae Mungu amefungua malango ya utukufu na ukasema nilikuwa nafunga na kuomba na Mungu sijamuona. Biblia inasema kila mtu atapewa kwa kadiri ya imani yake. Amen. Kama mimi nitasimama usiku na mchana, nisile chakula, nisifanye mzao wowote katika kufunga kwangu, na wewe katika masaa 12 niliyokuambia utafunga masaa 12 ili uombe na kumtafuta Bwana, ukafanya mzaa, nini kinatokea? Amen. Kila mmoja jisimamie wewe mwenyewe kwanza. Wewe mwenyewe kwanza. Kama hutakuwa na nafasi ya wewe kujisimamia wewe mwenyewe, nani unategemea kusimamia? Maandiko anasema mwenye kitu hupewa na asiyekuwa na kitu hufanya nini? Hata kile kidogo alichonacho fanya nini? Hunyang'anywa. Kwa sababu huyu mtu mwenye nacho amefanya mzaha. Mnaona wale watu wangapi? Watatu waliopewa fedha. Wa kwanza akapewa moja, wa pili akapewa ngapi? Mbili. Watatu akapewa ngapi? 5. Mwenye moja akafanya mzaha kwenda kufukia ardhini na kusema, ninajua Wewe ni kaidi, unaweza ukavuna hata usipopanda, eh? Na unaweza ukasawazisha hata kama hujafanya nini, hujaweka. Lakini hao wengine walifanya kwa ukamilifu wao, na walipokuja yule bwana alipokuja, maandiko anasema akaiona faida kwa wale watu wawili, lakini yule mmoja kila alichokuwa nacho akanyang'anywa. Hakunyang'anywa kwa sababu hakuweza, alinyang'anywa kwa sababu ya maneno, kwa sababu ya dhiaka aliyoifanya. Amen. Na Mungu akikusaidia ukashinda maombi ya masaa 12, atakupa upako wa Alfa na Omega, wa kuanza na kumaliza. Na kadhalika na mimi kama jinsi nilivyotaka sana, atanipa upako wa kuanza na kumaliza. Lazima kila mtu awe na upako wa kuanza na kumaliza. Usifanye maombi ukaishia hapa katikati. Utakuwa na sababu gani? Utakuwa unashindwa kwa sababu huko hauko radhi na Mungu wako aliyekuumba. Amen. Ni saa ya mwili unaanza, oh, sasa mwili hapa, unajua Mungu anajua leo nimefunga, sasa ninaamka asubuhi. Tulisema unapoamka asubuhi umefunga, na kufunga kwako usifanye mzaa, kwa sababu hata mamlaka ya giza, hata kuzimu huwa wanafunga kwa ajili ya kumpata mtu. Sasa huku wewe ukianza kuangalia nyanya chungu ni nzuri, ukianza kuangalia ukasema mtori ni mzuri, ukaanza kuona maandazi yananukia vizuri, ukaanza kuona vitu vinavyonukia vizuri, ukasema kwa nini nifunge? Sina Mungu anajua moyo wangu, anajua jinsi ulivyo mjinga usivyotaka kutimiza. Na Mungu anasema hayuko radhi na wajinga. Kwa Biblia inasema mtu atavuna sawasawa na alivyopanda. Bwana Yesu asifiwe. Kila ambacho wewe unachokitazamia, tazamia mbele za Mungu. Nehemia anakwenda mbele za Mungu anasema nalimtaka Bwana kwa kufunga na kuomba. Ni lini utakuwa serious? Eti ni lini utakuwa serious? Ni siku ile utaona majanga yameingia nyumbani kwako. Hata majanga yakiingia nyumbani kwako hutakuwa serious, kwa sababu moyo wa kuwa serious juu ya matatizo yako huna. Kila mmoja anapaswa kuwa serious na kila jambo analoliendea. Kila mmoja anatakiwa kumtafuta Mungu sawa sawa na kila chochote kilichoko mbele yake. Unapofunga na kuomba, unautafuta uso wa Mungu katika toba na rehema, ili akurehemu dhidi ya kila mabaya yaliyokusudiwa mbele yako. Unapofunga na kuomba, ulimwengu wako wa roho, kama ulikuwa umechafuliwa, ulimwengu wako wa ndoto, ulimwengu wako wa maono unafunguliwa automatiki. Mungu mwenyewe anasafisha kila kitu, anatengeneza kila kitu, anakuweka kuwa sawa, hakuachi jinsi ulivyokuwa. Kwa sababu hamtaki kuvuka, kila siku mtakuwa mnacheza na kile kifungo cha masaa 12. Vukeni masaa 12, nendeni masaa 24. Mtakaa hapo mpaka lini? Utakaa hapo mpaka lini? Nenda masaa 24. Si utakuwa unalilia kitandani, hewe Mungu, Mungu umeniona, Mungu umeniona. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa unalilia pale kitandani, oh Bwana nisikie. Ukiangalia pale pembeni unaona maji yamejaa kwenye chupa, unaanza kusema Mungu unajua, unajua. Kwani yeye alikuwa ajui tangu alipokuumba? Si alikuwa nakujua hivyo hivyo, si ndio? Kama alikuwa nakujua, kuna sehemu ya mwanadamu mwenyewe kusema hapa ninamtaka Mungu na nguvu zake, na Mungu atajibu sawasawa na jinsi anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini atajibu anavyotaka? Kwa sababu kuna muda na wewe ulichukua nafasi ya kumtaka Mungu na nguvu zake. Kuna wengine akifunga ndio kwanza kifua kinaonyesha kinauma, kichwa kinauma, miguu inauma, alafu anasikia hali ya mateso, yani tu mpaka mwili unaambia kwani si ufungue, si ufungue fulani. Mungu anajua. Yani ile sauti inayokusemesha kwa lile agano ambalo wewe umelibeba ndiyo inayokuambia wewe hutaendaga ukamaliza maombi. Pambana. Wewe ukitaka kwenye maombi ya kufunga na kuomba, wewe wakati watu wanaomba angalia vituko vinavyoenda. Kuna mwingine anafanya hivi, anafanya hivi, afu anaangalia ule muda yani anaangalia yuko tu hivi, anatembea, anaangalia, yani anafuta uchafu, anatembea nao dakika 2, anaendelea kufuta uchafu, akimaliza anafanya hivi. Yani cha msingi ni ule ulimwengu wake wa roho umweke kuwa busy, umtoe kwenye uwepo ule anaostahili kukaa, anaangalia. Mwingine utamkuta ana sweta lake, atalikunja, analiviringisha, analiviringisha tu. Kinachomwambia viringisha hiyo nguo, yeye mwenyewe anasikia tu huko ndani kinamwambia viringisha. Hiyo roho imeamka sasa, viringisha, nikuviringishaga tu, nikuviringishaga. Yani yeye ataenda hivi. Nyingine tamwambia sasa, wewe sikiliza, umeomba maneno yameisha, nenda inamisha kichwa chini, kuwa kama unaomba. Akiinamisha kichwa chini ni usingizi umemkamata. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Kuna mahali hujaamua kufanya nini? Kuvuka. Hii nchi yako ingilikuwa ina kila siku ni vita, magaidi wapo, ungelielewa msingi wa Wewe kumtafuta Mungu katika roho na kweli. Amen. Lakini sasa kwa sababu yale mazingira ya wewe kujidhiri mbele za Mungu, yani huyapendi, yani kuna roho inasababisha mwili unamwambia sasa wewe unajua hivi, umesikia watu wanaofungaga siku 3 wanakufa. Unadhani nyie mkifunga mtakufa? Kama nilifunga siku 120 nikamaliza sikufa, nikafunga siku 100 nikamaliza sikufa, nikafunga tena siku 100 nikamaliza sikufa, nikafunga miaka 3 sikufa, mwenyewe mnategemea mtakufa? Cha moto ndio mtakuwa mnakiona. Si maandiko anasema alivyo kiongozi ndivyo alivyo na watu wake. Yani hutakufa. Kama mimi sikufa, wewe utakufa saa ngapi? Kama miaka 3 nimefunga mlimani nikinywa maji kila baada ya mwezi, miaka 3 ikaisha sikufa, wewe utakufa? Hata kama una udhaifu wa namna gani, my friend, hutakaa ukaonja mauti, ila tu ni ile neema ya wewe kukusaidia kutoka hapo ulipo itakushinda, kwa sababu unafanya mzaa. Amen. Nilikwambia ukifunga na kuomba vitu vingine unaviswitch viwe off. Amen. Unatoka huko nasema Mungu na mimi ninajitafuta mwenyewe, sawa? Naye Mungu anaangalia. Ndio maana anasema nimeona huko duniani, nimeangalia duniani, nimeona hakuna wanayenitafuta. Ametafuta mwenye akili, akusema natafuta wenye akili, anasema nimetafuta mwenye akili, sawa? Anitafutaye kwa moyo wake, sio wanitafutao kwa mioyo yao, anitafutaye kwa moyo wake nitaonekana ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka kuwa kama wale manabii wanaowashaga taa, wanawashaga tu simu zao, tuma maombi niko mlimani, tuma maombi niko mlimani. Anamaliza, yani saa hiyo akimaliza, ikiisha nusu saa ya kusema watu watume maombi, akifunga ile simu amefunga moja kwa moja na ameshuka, hayupo. Ndio wale manabii wanaenda kutafuta stori na mifano, anakutana na watu na wenyewe ambao hawataki kumtafuta Mungu, wanasema hili ndilo neno la Bwana na hili ndilo neno la Bwana. Maandiko anasema wakajipatia manabii wao wenyewe, wakasema hao manabii tutawasikiliza, maana wanatutabiriaga vitu vizuri, wanatutabiria mambo mazuri, wanasema na sisi mko mambo mazuri, hawatuambii mambo mabaya. Hawa ndio manabii wetu tuliowachagua. Na Mungu akasema Mungu wao ni tumbo. Amen. Mungu wao ni nini? Ni tumbo, kwa sababu walilipa kila namna ya vitu walivyo tumbo lililotaka. Wewe unapomtafuta mtu wa Mungu, Mungu ndani ya moyo wako, mtafute katika roho na nini? Na kweli, ili kukiwako na sababu yoyote. Usiwe kama wale watu wanasema tulifunga masaa 12, alafu wanasemaga mtumishi fulani alituambia tufunge masaa 12, tukafunga masaa 12, na unajijua kabisa hukufunga kwa moyo wa dhati. Ulifunga ilipofika saa 4 ulipiga chai, ukatulia kimya, ukaenda kanisani, ukasema tuko kwenye maombi, tuko pamoja. Mungu hayuko radhi, utaendelea kubaki kwenye kiwango kile kile. Lazima uvuke kiwango ulichokuwa nacho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vingine unavikataa, unasema hivi, sasa niko kwenye maombi, unatafuta Mungu na Mungu ataamuru chochote kinachochema kinachotakiwa kufuata kiwe na wewe. Amen. Zaburi ya 51 anasema wazi, unisafishe nami nitakuwa mweupe kuliko hata theluji. Amen. Hii ni siku ya tatu tuko. Timiza maombi yako kwa kufata agano ambalo umewekeana na Mungu. Na mimi natimiza maombi yangu kusema Mungu, siku 7 usiku na mchana sintakunywa maji wala sintakula chakula, kwa maana ndilo agano langu nimejiwekea mbele za Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wewe unataka ufanye mzaa, alafu uwe na macho ya kiroho. Saa ngapi utakuwa naye? Uombe, utakuwa na uwezo wa kusikiliza vitu vya mbali, utakuwa na uwezo wa kuona vitu vya mbali. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utoke hatua moja kwenda hatua. Ndio maana nikamwambia mnapofunga someni neno, soma neno likusaidie, kwa sababu tunapofunga katika mwili tunakosa nini? Chakula. Lakini katika roho tunahitaji kulisoma neno la Mungu. Biblia inasema hatutaishi kwa mkate, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani? Cha Mungu. Neno ambalo ni kinywa cha Mungu linatusaidia kuishi. Kuna wengine hawezi kuamini mtu anaweza akafunga siku 20 asinywe hata maji. Na kuna mwingine anaamini ya kwamba ukifunga siku 21 utakufa. Unajua ni kwa nini mtu huwa anakufa? Leo acha niwaambie vitu vinavyotokeaga. Ukisoma maandiko anasema Yesu alipofunga siku 40, malaika walishuka kuutumikia mwili wake, kuutia nguvu. Sasa unakuta mtu mwingine ametoka ameenda amefunga, hajui kanuni za kufunga.
Sasa unapofunga unawakaribisha malaika kwa ajili ya kutumikia mwili wako. Malaika wapo wanatumikia mwili wangu, sawa? Na wapo wananitia nguvu. Nilipokuwa nimekaa pale kwenye kiti wakati naomba, nilisikia wamekuja wakanigusa, mwili wangu kapata nguvu. Sawa? Wanakuwepo kwa ajili. Maandiko anasema, je, hao sio roho wanaowatumikia wale wanaorithi wokovu? Wako malaika ukiwa kwenye maombi ya kufunga na kuomba, wapo wanakuja kukusaidia kuutia mwili nguvu. Sawa? Mwili wako utakuwa dhaifu, lakini ndani utakuwa mwenye nguvu. Unawakaribisha wewe, unawaambia ninaingia kwenye mfungo wa siku 3, ninaomba mnitie nguvu. Watakuja, watasimama na wewe, watasimama kwa ajili ya kuyatimiza. Wako malaika wanaosimama kwa watu wa Mungu ili kutimiza mapenzi ya Mungu. Amen. Ni aibu kusema eti mchungaji alifunga akafia huko huko. Si ufunge basi na maarifa. Amen. Haleluya. Usipokuwa mwenye maarifa na mwenye ufahamu, utakuwa unafunga mara kichwa kinauma, mara unasikia huku, mara sijui nini imetoka, miguu imekosa nguvu. Unasema, oi Mungu, unanijua vyema, unanijua vyema Mungu, hata nikinywa haya maji. Ukisema sinywi maji, usinywe maji. Amen. Na ukiwa umefunga usilale, usiende kujiegesha mahali ukaanza kulala ukasema, oh Mungu unanijua, unanijua. Kaa soma neno. Mbona ukiwa hujafunga huo usinzi? Vita vinaweza vikawa vikali kwenye maisha yako ya kufunga mpaka vile vikaleta kifo. Kwa sababu hii moja, husababishi roho yako kuingia kwenye ushindani kati ya mwili na roho. Sawa? Na huruhusu malaika kuja kukutumikia. Ruhusu malaika kuja kukutumikia. Malaika wako pamoja na wewe, mtamaliza safari salama. Amen. Na kila kitu kwako kitakuwa chepesi, utakiona kile utakachokisema kitatukia. Kwa sababu gani? Maneno yako yanageuka kuwa roho, maneno yako yanageuka kuwa nguvu. Sio wewe tena unayetamka, bali ni ile nguvu ya roho inayosema. Amen. Lazima mabadiliko yaonekane. Bwana asifiwe. Haleluya. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya matoleo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya matoleo katika jina la Yesu. Tunapokwenda mbele za uso wako kwa ajili ya kutoa katika jina la Yesu Kristo na hai. Mfalme wa mbingu na nchi, mfalme wa amani. Ninasihi neema yako katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Yeyote anayekutolea Bwana, mpe roho ya kufanikiwa, mpe roho ya kushinda, mpe roho ya kuweza, mpe roho ya kuinuliwa, mpe roho ya kutukuzwa, mpe roho ya nguvu katika jina la Yesu. Roho ya Ibrahim, roho ya kufanikiwa, roho ya Ibrahim, roho ya kufanikiwa, roho ya kufanikiwa kwenye mambo yako yakawe ndani yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninaachilia neema yako na uwezo wako katika roho, katika jina la Yesu. Amen. Karibuni tuchukue bahasha. Bwana Yesu, ninabariki sadaka zao, kila anayekutolea neema ya Kristo ikawe pamoja naye katika jina la Yesu. Nabariki katika jina la Yesu roho ya kufanikiwa na kubarikiwa, wabarikiwe katika jina la Yesu. Amen. Karibuni tumtolee Bwana. Simama, utainua mikono yako juu, nikubariki uende kwa amani ya Kristo. Inua mikono juu, ninakubariki katika jina la Yesu. Bwana akutendee mema, Bwana akuinue, Bwana akutendee mema katika jina la Yesu. Uwezo wako Mungu akupe upako wa Alfa na Omega, akupe roho ya Ibrahimu ya kufanikiwa, akutendee yanayostahili kutendewa katika jina la Yesu. Aondoe umaskini, aondoe ufukara, aondoe ujinga, aondoe uzembe, aondoe uzembe katika jina la Yesu. Ninatamka na iwe kwako katika jina la Yesu. Amen.